Kwenda mbali na Mayele namuona anapasua anga, na niseme tu tupongeze Yanga kwa kumleta Fiston Mayele na jicho ambalo wameliona ni top striker, na ametoka umeona Pyramids kwa mara ya kwanza wameshindwa kombe la Champions League la Afrika, lakini pia amekuwa mchezaji bora na mfungaji bora, na yeye bila Mayele magoli yake Pyramids wangekuwa wanaiona Champions League tu kwenye historia. Kwa hiyo ameleta impact kubwa, na mimi namuona wameshindwana na Pyramids katika salary kwa sababu amejua thamani yake. Najua mtu unatakiwa kujua you are not being paid for your time, you are paid for your value. Kwa hiyo yeye anajua value yake na ameamua kuachana nao, na nimesikia amekwenda Al Ahli Tripoli ya Libya, na kule ninaona ni sio klabu kubwa kama Pyramids ambayo imesha perform, lakini ninaona amepiga step akiangalia maisha yake miaka 32 kwa sasa ya mpira, anaangalia future yake kwa siku za usoni. Lazima nikusanye pesa niweze kujiangalia katika usoni, kwa sababu Pyramids na Tripoli ni madaraja tofauti kabisa. Pia Tripoli anataka kujitangaza, kujiweka katika nafasi hiyo ya vilabu vikubwa barani Afrika.
Tripoli pia nao ni kama wapo kwenye tonge Young Africa kwa Jean Claude Girumugisha, nyota mwingine wa Burundi ambaye amefanya vizuri na Al Hilal Omdurman ya Sudan. Yanga wamefukuzia sana dili, pambana sana, lakini Al Ahli Tripoli wamebeba, wamechukua. Kwani hawa Tripoli na Yanga wana ugomvi?
Hawana ugomvi, lakini ni mambo ya pesa. Tripoli ni klabu ambayo inasajili wachezaji wakubwa na Yanga wameshindwa kwa sababu ya pesa. Hiyo ni iko very Girumugisha ni mchezaji kwanza ni mzuri, na ukiangalia profile ya Tripoli na Yanga, Yanga ni klabu ambayo ina mafanikio makubwa sana katika Tanzania, lakini ukiangalia Yanga amecheza fainali ya CAF na Yanga sio mgeni kwa sasa hivi kucheza katika mashindano ya Champions League.
Hawana.
Unamwangalia na kuya, lakini hata katika ranking unamuona Yanga yuko juu ya Tripoli. Kwa hiyo Girumugisha amechagua nini?
Pesa.
Pesa. Na pia na kuangalia project yao na wachezaji ambao wanawasajili Al Tripoli, na yenyewe itakuwa imechangia. Kuna Mayele, kuna Girumugisha. Kwa jinsi ambavyo wamesajili, nategemea msimu huu watakuwa wa moto sana kama kocha ataweza kutengeneza chemistry ya wachezaji wao, aka find the perfect tactics ya kuweza ku bring the best kwa wachezaji wake, basi Tripoli watatisha sana msimu huu.
Umesema Yanga hawana hela, wanajenga uwanja Evans Mali. Uwanja unajua thamani yake.
Yani Yanga wana pesa, lakini sio kama hawana hela, na unaweza kuwa amekotba pesa wanayo, lakini Al Tripoli pesa zaidi.
Wana pesa zaidi.
Yani kuna vitu tunazidiana. Kwa hiyo huwezi ukasema, siwezi kusema hawana pesa, pesa wanayo, lakini Al Tripoli wana pesa zaidi kubwa, kwa sababu kumsajili Girumugisha ka nani Mayele zaidi bilioni 13.
Wameonyesha jeuri ya fedha
Hiyo ni karibu bajeti ya Yanga. Wamemsajili karibu nusu ya bajeti ya Yanga.
Ndio.
Wamemsajili Girumugisha. Huyo tena karibu bilioni kadhaa, karibu bilioni kama bilioni zinakwenda katika karibu bilioni 20 ambayo unaweza wakasema ndio watu waliweka fedha katika klabu nyingine.
Mbili tatu
Bilioni 20 watu wanasajili wachezaji
Kuna watu wamewekeza bilioni 20
katika vilabu. Watu wananunua Isa.
Ni hisa.
Sasa watu wananunua wachezaji wawili. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni timu ambayo kwa kweli wale wana hela, tukubali hilo, tusipakane pakane mafuta.
Ila jamaa nao wana visima. Wana visima.
Jamaa wana mzigo.
Maanake kwamba kiufupi kwa sasa hivi timu zetu za Tanzania haziwezi kubatwa na timu za Libya.
Kwa Tripoli hamna inaweza kubeta.
Fedha.
Hiyo iko
Kwa ni sahihi Girumugisha kwenda kucheza Tripoli.
amekwenda amechagua fedha, lakini angechagua kwamba ni timu gani ambayo ile star na aweze kuonekana na timu ambayo ina ranking kubwa, alikuwa anatakiwa achague Yanga.
Niwe star. Apate nani? Ila fedha
Fedha ndio imempeleka kule
kwa Yanga watafute hela.
na wanakwenda. Na ukiangalia Yanga ya miaka 10 au Yanga ya miaka 5, kila nimpongeze Engineer Hersi, kila muda Yanga inapanda thamani. Wamekuja jezi zamani sisi tulikuwa tunanunua 10,000. Sasa hivi jezi ya Yanga unaweza kupata kwa shilingi 40,000, 50,000. Ukiangalia tickets Yanga wanako kwenye progress, na progress ambayo wanafanya Yanga ni kubwa. Sasa hivi wanakwenda kwenye investment ya kuweka Uyanga, ya kuweka nini, ya kuweka uwanja.
Ni progress kubwa sana ambayo anafanya Engineer Hersi na niweze kuwapongeza, na hii italeta revenue kubwa sana kwa Yanga. Kwa hiyo ni klabu ambayo inakuwa kwa haraka sana kwenda kuelekea katika klabu yenye fedha barani Afrika, na wakiendelea hivi hivi kwa next 2030, kama Mungu akituweka hai, tutaongea habari tofauti.
Lakini wanasema uwanja haujuli ni thamani ya uwanja haujulikani. Alafu 50 kwa 50 Yanga na GSM.
Nimesikia hizo taarifa na thamani ya project ya Yanga haijawekwa wazi. Nafikiri sijui wameamua nini. Nafikiri na jambo lalifikiria kwa sababu ni lazima waweke wazi kwa ajili ya wanachama waweze kugundua uwanja huu umegharamikia shilingi ngapi. Na hii 50 kwa 50 ina maana haya maamuzi ya kufanya Hersi au kufanya GSM peke yake ni maamuzi ambayo nafikiri alifuata taratibu, na Engineer Hersi nimemwona ni mtu ambaye anafuata taratibu. Kwa hiyo wanachama waliridhia na wakaamua kwamba wafanye kwa 50 kwa 50, na kama wanachama waliridhia kuna tatizo gani?
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana, huyu ni Evans Mallya, gwiji wa mpira, chambuzi la boli kutoka Inside 11 China, akifanya kazi vizuri sana na vituo mbalimbali vya hapa nyumbani Tanzania. Tumezungumza naye mengi ya kimichezo. Hii ni Sports Center ya Jehova Jireh TV. Baada ya break fupi kuhusiana na madhabahu ya Yesu Kristo Kimara Temboni Ijumaa hii, nikirejea hapa ni habari nyingine za kimichezo ambazo tuko nazo kwenye Sports Center.